Ulimwengu au danganyia ulimwengu, anapigana vita hasa kwa nyakati hizi. Lakini pointi yangu ni moja, nikajifunza. Anasema hivi, maana anajua ana wakati mchache tu. Pigia mstari, pigia mstari hilo neno kwamba Ibilisi anatenda kwa akili na anajua ana wakati mchache tu. Hivi unalifahamu hilo? Unalifahamu hilo? Anapowadanganya ulimwengu kuwaletea mabonanza, kuwaletea mavitu yote ambayo watu wanashinda kwenye magemu, hata kwenye haya masimu makubwa haya, watu wanashinda wanacheza magemu. Ni muongo, ni mtu muuaji anayetamani kudanganya ulimwengu ukae kwenye haya, halafu baada ya pale aje achukue watu, aje achukue watu kwa njia rahisi mno. Sema haleluya! Jamani, haleluya! Kuna watu wananisikiliza. Kadri siku zinavyoelekea na injili yangu inakuwa ngumu zaidi. Amina, amina. Hizi ni nyakati za hatari, zinahitaji wachungaji hatari. Ukilegalega mchungaji, watu wanaisha. Kwa nini? Anabeba wote, anakoma, anapeleka anakotaka. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie na nyakati hizi shetani anachokifanya, ameachilia watu wachawi waingie makanisani kwa ajili ya kuharibu kanisa la Bwana. Unanipata hiyo? Unanipata? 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 Niliwahi kuombea kanisa, niliwahi kuombea pepo hapa, likaniambia mchungaji, likaniambia nisikilize wewe, inaniambia wewe, ehe, nini tumetumwa? Tumetumwa na nani? Tuna baba yetu. Baba yenu nani? Si Lucifer. Amewatuma mfanyeje? Tumetumwa kukamata watu. Tunao watu wanne ndani ya kanisa. Kanisani kwako tunao watu wanne. Nikamwambia sio kanisani kwangu, ni kanisa la Yesu hilo. Mnawafanyaje? Hawa tunawatumia kwa namna ambayo ni hatari. Tunawatumia sana. Wengine ni wachawi, tunawatumia kwa uchawi. Wamo ndani ya kanisa. Tumeweka sisi ni mawakala wetu. Nikasema, taja! Taja wa kwanza. Alafu nikakauka jicho sasa, nikawa nyanya. Nikamwambia nitajie. Mimi sitakutajia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni roho inayotuma makombora, maajenti wanawekwa ndani ya kanisa, na kwa sababu ya nyakati hizi za mwisho, ili waharibu watu wengi zaidi, na shetani awe na watu wengi zaidi. Sasa hao wanne, mmoja amesetiwa kwenye kitengo cha uchawi, mbili amesetiwa kwenye kitengo cha ukahaba, tatu amesetiwa kwenye kitengo cha uongo. Yaani kila mmoja na kitengo chake, na mwingine amesetiwa kukamata neno, watu wasilisikie neno. Nikamhoji kazi zao, kazi zao. Haleluya! Nikamwambia kuzimu na kazi, kuzimu na nini? Mimi ni kamanda. Bwana asifiwe. Kwa nini nazungumza mimi ni kamanda? Yesu hakuwahi kufeli, maana Yesu yuko ndani yangu, yeye ndiye kamanda mkuu. Kama mimi ni kamanda, maana yake ninaye general, general, general. Haleluya, haleluya.